Halo dokta. E bana, mimi nataka nikuulize kitu. Hii kitu kweli iko sawa? Yaani mke wangu tangu amekuwa mjamzito anisikilizi tena. Yaani kila kitu nataka mimi ndo nimsikilize. Sasa vingine anakosea. Yaani mfano jana nilimtoa out tukaenda zetu huko kuna bichi moja. Tumefika akasema eti anataka aogelee mpaka katikati ya maji na wakati hajui kuogelea.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu.
Nikamwambia kwa nini unataka kufanya hivyo, akasema eti mtoto ndo amesema. Yaani katikati kwenye kina kabisa. Sasa nikasema hii haifai, ikabidi nimbembeleze pale atulie, lakini aligoma. Akasema kama hutaki wewe kunipeleka huko basi mimi naenda mwenyewe. Si akajaribu. Akadumbukia bana, ninavyokuambia amekunywa maji ya kutosha. Yaani ni kwamba hanisikilizi kabisa. Chochote ninachosema yeye hanisikilizi, anakuja juu kwanza, yani ananifokea kama mtoto, yaani hanielewi.
Wewe unasemaje? Unajitaka ujitaki?
Sasa kwa nini mtu anakuwa mbishi namna hii aisee? Hayo mabadiliko ya homoni vipi bana? Mbona yanatisha sasa? Ninavyokuambia hapa nimekoma, nimekoma, sitarudia tena kumtoa out.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu.
Maanake sio kwa hiyo fedhea niliyopata baba. Yaani mtu kwanza amekunywa maji sijui dumu ngapi, tumbo kubwa. Ah, ni balaa sana. Mtu mbishi unamwambia fanya hivi hataki, anataka afanye yeye anachotaka. Ah, yaani ni balaa sana aisee. Hii kitu sitaka nisahau bana. Yaani mama mjamzito anataka eti aogelee mpaka katikati ya maji. Yaani ni kitu gani? Au mtoto atazaliwa beach boy nini?